Ninaitwa Mark Walwa Malekana, ni askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania. Nimetembelea hapa Katesh leo kuwakilisha kanisa lote la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania. Kwanza kutoa pole kwa waathirika wote wa maporomoko ya matope na maji yaliyotendeka hapa Katesh. Kama kanisa tunatoa pole sana kwa wote ambao wamepoteza ndugu zao katika janga hili, wamepoteza mali, wamepoteza makazi. Mungu awape faraja yake. Leo tunawasilisha dokumenti hii ambayo inaonyesha kuwa tumewasilisha kwa sasa milioni 22,500 fedha ya Kitanzania.
Tunalishukuru sana Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania kwa mchango huu mkubwa ambao wametupatia katika kukabiliana na maafa haya ya maporomoko ya ardhi na matope na maji hapa katika wilaya ya Hanang. Kwa kweli ni msaada mkubwa sana, na sisi tuwahakikishie mchungaji pamoja na timu yako kwamba hakuna senti itapotea. Serikali inadhibiti vizuri matumizi na hizi zinakwenda kuwasaidia wale ambao wamefikwa na baa hili. Tunawashukuru sana sana. Tunao wachangiaji mbalimbali ambao wamekuja, na tuendelee kutoa wito kwa taasisi za kidini kama hivi Kanisa la Waadventista wa Sabato na wengine waweze kuungana nasi. Ni kweli kwamba hali iliyotokea hapa ni ngumu, watu wetu wamepoteza maisha, wamepoteza mali na kweli wamepoteza biashara zao, wameathirika kisaikolojia na hata kiroho wakati mwingine. Tuendelee kuwaomba kwamba pamoja na huduma na michango ya kimwili kama hivi, tuendelee kushirikiana hata michango ya kiroho. Watu wetu wanahitaji faraja, wanataka kuona kwamba kesho yao ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa jana. Tuwakaribishe sana. Na katika hatua hii tunafurahi kwamba tumeona kwamba bado tuna uhitaji wa vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kuwajengea makazi ndugu zetu, pamoja na wale ambao wanataka kwenda kujenga sehemu nyingine. Lakini vile tunahitaji vyakula, vya watoto. Watoto wapo wetu tunao hapa katika makambi, tunaendelea kuwalea, lakini kuna ambao wamerudi majumbani wanahitaji pia kupata chakula ambacho ni lishe bora. Tunao watu wazima wazee pia tunahitaji kupata chakula ambacho ni bora. Tunahitaji mavazi. Ndugu zetu wamepoteza mavazi, tunahitaji vile namna ya kuweza kuwavisha nguo. Kwa hiyo kwa kweli mchango wowote ambao utawezekana, tunaomba watu waweze kujitolea ili tuweze kuwahudumia ndugu zetu na kuwarudishia maisha tena.